Kwa majina anaitwa Mwalimu Fabian, ni mwalimu ambaye ninafundisha watoto katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Hivyo basi somo letu fupi la usiku wa leo linasema mtu mkubwa mfupi, mtu mkubwa mfupi. Tuombe. Baba uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana, mfalme wa amani. Tupatie wasaa tena mzuri kwa ajili ya kwenda kujifunza kisa kifupi ambacho kitatujenga katika maisha yetu. Muinue Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Katika kisa cha huyu mtu mkubwa mfupi, huyu mtu mkubwa mfupi ni kisa ambacho kimejengwa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tunakutana na mtu ambaye alikuwa tajiri zaidi, Zakayo. Zakayo ni mzaliwa wa mji wa Yeriko, na kimsingi Zakayo alikuwa ni miongoni mwa watoza ushuru. Alipokutana na Yesu siku moja, Yesu ameingia katika ule mji wa Yeriko, akakutana na Yesu, akalazimika kupanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu. Lakini kwa bahati nzuri Mwokozi alikuwa anaenda kwake. Amefika katika ule mkuyu, Yesu akamwambia kwamba Zakayo, shuka juu ya mti, leo nitashindia nyumbani mwako. Lakini watu walimchukulia kwamba kwa nini akakae na mwenye dhambi, kwa nini anataka akakae na mtu mwenye dhambi. Lakini kitu ambacho nilipendezwa nacho niliposoma hiki kisa, Zakayo hakujali wingi wa dhambi zake. Zakayo hakuangalia jamii inamwangaliaje. Katika maisha yetu ya kila siku tunaweza tukadhani ya kwamba rehema hatuna kabisa. Licha ya kuwa na dhambi bado alimhitaji Yesu. Zakayo hakukata tamaa mpaka alipomwona Yesu. Umati wa watu ulipomzonga zonga Mwokozi, Zakayo alibaki katika imani ya kwamba nitamwona Yesu. Ya usiku wa leo, katika mambo ambayo yanaonekana kututesa ndani mioyo yetu ni kushikilia vitu ambavyo havina utukufu mbele za Mungu. Kuna wakati tunaweza tukasema kwamba Mungu anaruhusu kutusamehe, Mungu anaruhusu kuondoa majanga, vita, ajali na vingi ambavyo vinatusibu katika maisha yetu ya kila siku. Mungu anaweza kaondoa hivyo vitu na jina lake likatukuka zaidi. Nipende tu kusema kwamba Mungu alibariki somo lake kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Amen.